Jamaa wawili wapenzi watazuiliwa kwa siku 21 zaidi ili kuruhusu polisi kutamatisha uchunguzi wa kisa cha mauaji ya mwanamke mmoja katika eneo la Bahati, kaunti ya Nakuru. Bernard Ngugi na Esther Njoki wanachunguzwa kwa madai ya kumuua Tabitha Wambui mnamo Disemba tarehe 25 na kutupa mwili wake uliokatakatwa na kuwekwa kwenye gunia kabla ya kutoroka. Kulingana na polisi, Njoki anadaiwa kuonekana na Wambui wakifanya usafi katika kituo kimoja cha burudani kilichoko eneo la Mawanga wanapodaiwa kubugia pombe na baadaye kuondoka waliponaswa na picha za CCTV. Mwili wa Wambui ulipatikana baadaye umetupwa katika nyumba ya Ngugi. Ngugi na Njoki walikamatwa tarehe 27 baada ya kutorokea kaunti ya Nyandarua. Aidha, polisi waliomba muda wa kutafuta sehemu za mwili zilizopotea za Njoki ikiwemo macho na matiti yaliyotolewa. Kesi hiyo itatajwa tarehe 16 Januari mbele ya hakimu mkuu mwandamizi Emmanuel Soita.